Ni kwa kipindi cha misimu miwili Fiston Mayele yupo ndani ya kikosi cha Yanga. Mpaka sasa hivi zinasemekana ndoa ya Fiston Kalala Mayele na Yanga inaelekea ukingoni, yani kuvunjika, na Fiston Kalala Mayele atauzwa katika klabu ya Pyramid kwa dau la bilioni 2.8. Maulidi Kitenge, mwandishi nguli, amethibitisha taarifa hii na kuwataja wachezaji ambao wataletwa kwa ajili ya mbadala wa Fiston Kalala Mayele. Maulidi Kitenge ameanza kwa kuandika, klabu ya Pyramid ipo kwenye mazungumzo na mshambuliaji wa Yanga Fiston Kalala Mayele kwa ajili ya kumsajili kinara huyu wa magoli wa kombe la shirikisho barani Afrika. Miamba hiyo ya Misri imefika makubaliano ya maslahi binafsi ya Fiston Kalala Mayele. Wakati huo huo, klabu ya Yanga ipo katika jitihada za kuandaa maisha bila Fiston Kalala Mayele na tayari ina majina kadhaa mezani ya mshambuliaji ambaye anaweza kuvaa viatu vya kinara huyo wa magoli kwenye ligi kuu ya NBC msimu uliopita. Baadhi ya washambuliaji wanaopigiwa upatu kumrisi Fiston Kalala Mayele ni Makabi Lilepo, miaka 25, raia wa DRC Congo kutoka Al Hilal ya Sudani, na Sankara Karamoko, miaka 19, raia wa Ivory Coast kutoka klabu ya ASEC Mimosas. Je, ni mshambuliaji yupi ambaye unadhani viatu vya Fiston Kalala Mayele vinamtosha kati ya Lilepo na Karamoko? Ndugu msomaji, hii ni nukuu ya Maulidi Kitenge akithibitisha Fiston Kalala Mayele kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga na kuwataja majina ambao wanapewa nafasi ya kuvaa viatu vya Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele anaondoka Yanga akiwa na mafanikio makubwa. Ameifanikisha klabu ya Yanga kuchukua makombe mawili ya ligi kuu ya NBC, makombe mawili ya FA, makombe mawili ya ngao ya jamii na kuifikisha Yanga hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kwa upande wa mafanikio ya Fiston Kalala Mayele, Fiston Kalala Mayele pia ni mfungaji bora wa kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia ni MVP wa msimu uliopita na pia ni mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC akilingana magoli pamoja na Saido Ntibazonkiza. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.